Iran inaamini kwamba Wahouthi kutoka nchini Yemen watashinda katika vita dhidi ya Israel. Hii ni kwa mujibu wa kamanda mkuu wa jeshi la Iran la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, ambaye amelipongeza taifa la Yemen kwa kulitetea kwa ushujaa taifa la Palestina wakati wa hujuma za umwagaji damu zinazofanywa na Israel dhidi ya Wapalestina wa Gaza, na kueleza kuwa wa Yemen hatimaye wataibuka washindi. Meja Jenerali Hussein Salami ameyasema hayo katika mahojiano na moja kati ya televisheni ya Almasira. Meja Jenerali Hussein Salami ameyasema hayo katika mahojiano na chaneli ya televisheni ya Almasira ya Yemen iliyotumia lugha ya Kiarabu siku ya Jumamosi. Amesema kuwa Wayemen kwa vile wamepinga kwa utu na heshima hadi leo, wataendeleza upinzani wao kwa neema ya Mwenyezi Mungu na hatimaye wataibuka washindi. Aliongeza kuwa wapiganaji hao hawataweza kudhoofika na kila mtu anashuhudia jinsi wapiganaji hao wa Kihouthi wanavyoilinda Palestina kwa umahiri na kufanya maandamano kila Ijumaa kuwaunga mkono watu wa Gaza. Jeshi la Yemen limetangaza siku ya Ijumaa kwamba limerusha kombora la ballistic la hypersonic ambalo lililenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko Tel Aviv na kusisitiza kuwa lilikuwa limelenga shabaha yake. Msemaji wa jeshi hilo Brigedia Jenerali Yahya Saree alisema katika taarifa yake kwamba shambulio hilo lilisababisha hasara na kutatiza usafiri wa ndege katika uwanja huo. Harakati hiyo ya Wahouthi wa Yemen, kwa jina lingine Ansarullah, limekuwa likilenga meli zenye uhusiano na Israel, Marekani ama Uingereza ili kulazimisha tawala hizo kusitisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Wanajeshi wa Yemen wamesema kuwa hawatasimamisha operesheni zao hadi mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza yatakapomalizika. Tangu Oktoba 2023 hadi sasa, Israel inadaiwa kuua Wapalestina wasiopungua 45,346, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, na kujeruhi wengine 108,038 huko Gaza. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza vita rasmi dhidi ya kundi hilo la Wahouthi. Tangu Oktoba mwaka 2023, Wahouthi wameungana na Hamas katika kuwatetea Wapalestina, lakini wakati huu Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema makombora yaliyorushwa siku ya Alhamisi ni kama ndiyo mwanzo tu wa kuanza mapambano na kwamba watahakikisha kundi hilo linakimbia kama yalivyokimbia baadhi ya makundi kama vile Hamas kule Gaza na pia Hizbullah kule Lebanon, licha ya kwamba Hizbullah walikubaliana kusitisha mapigano na nchi hiyo ya Israel. Basi mtazamaji, tuendelee kuona nini ni ambacho kitaendelea katika uwanja wa vita baina ya Israel pamoja na kundi hilo la Wahouthi kutoka nchini Yemen. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.